Ibada ya
Where we are ordaining bishop in the ministry, Christian ministry.
askofu katika kwenye kanisa.
Welcome everyone.
Nina na mtu askofu.
License.
Ninakupa leseni ya uaskofu wherever atakapokwenda.
Wherever she goes, if she goes to America, she goes to UK, she comes to Zambia, she goes to South Africa, she goes to Kenya, they will be able to recognize her with this bishop's life,
Kama ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda Zambia, ukienda Afrika Kusini, ukienda Kenya, watakutambua na kukuheshimu kwa leseni yako ya kama askofu.
which says, this is to certify that
Hii inasema, hii ni kuthibitisha kwamba
Reverend Bishop Dr. Luisa Honorath Mwalongo
Mchungaji Mheshimiwa Daktari Luisa Honorath Mwalongo
of New Born Christian Ministries,
wa Newborn Christian Ministries, Mwongozo, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania,
Mwongozo, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, is hereby authorized to preach the gospel
ameruhusiwa na kupewa kibali kuhubiri Injili kwa kushirikiana
and operate as a qualified minister
kwenye watumishi waliohitimu kwenye huduma dhehebu la Kikristo kwa taasisi yoyote,
of the Christian religion in any organization, so long as
kama ilivyo,
her life and teachings are consistent with the vision
kama maisha yake kwa muda atakaoishi na kufundisha na kuendeleza na kanuni hapo za kimaadili na kwenye mambo ya kauli mbiu au kauli za imani kwenye mafundisho
and statement of faith as for the doctrine of the Oneness Church International.
kwa mujibu wa kanisa la Oneness International.
And she works in agreement
Atafanya makubaliano au mkataba
with the biblical mandate required for bishops.
kwa mamlaka ya kibiblia kama kwa nafasi ya askofu.
Ordained by Bishop Andrew Mushota from Zambia,
Umewekwa wakfu na Askofu Mushota wa Zambia,
witnessed by the High Executive,
ikishuhudiwa na mkurugenzi
Bishop Yona Nyangalima.
Bishop Askofu Yona. Kaa mbele mama, kaa mbele hivi, kaa mbele kidogo, ili kupata picha nzuri.
Bwana, ninasema ndio.
I pray the anointing in the name of Jesus.
Tunaweka mikono juu ya kichwa chake sasa kwa jina la Yesu.
I pray. Use him in a mighty way. Use him as a vessel.
Mtumie kwa njia isiyo.
Hapo tunatafuta upendo wa kiungu katikati yetu, bila kuangalia rangi zetu, bila kuangalia dini zetu, bila kuangalia makabila yetu. Mungu anataka tuwe na nia moja, moyo moja, roho moja. Ndipo taweza kuona mbingu, ndipo taweza kufikia ufalme wa Mungu aliye mtakatifu mtakatifu. Taifa la Tanzania litakuwa salama kama wote tumenia lile kusudi la Mungu. Nchi yoyote inakuwa salama kama wote wamenia kusudi la Mungu. Kwa hiyo niseme hivi, mataifa yote duniani tutakuwa salama kama tutatimiza kusudi la Mungu, kusudi la ukombozi ndani ya mataifa na kusababisha uzima wa milele. Makofi kwa Yesu Kristo. Dumu katikati yetu. Pendo la Kristo halibagui. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Nikikuuliza hapa, ndugu yangu ulioko hapa, una pendo la aina gani? Mimi sijui, lakini Mungu aliyeko mbinguni anakuona. Yeye ni omnipresent. Yeye anaangalia kila mahali unapopita, unapoingia, anakuona. Upendo wako ni wa namna gani? Kama unapenda nchi ya Tanzania, hutaitakia mabaya nchi ya Tanzania. Kama unapenda watu wa Tanzania, hutawatakia mabaya watu wa Tanzania. Utawatakia amani na furaha na maisha ya ushindi. Ndipo hapo utajua kwamba unapenda Tanzania, unawapenda Watanzania, maana wewe ni mtu wa amani, kama vile Kristo Yesu alikuja kuleta amani.
Ninyi ni utumishi wa Mungu uliojawa na upendo wa Kristo. Utumishi sio wa kulazimishwa. Utumishi sio kupenda mali, kupenda magari, kupenda kitu fulani. Utumishi ambao wewe mwenyewe unasimama, unaenda bila kulazimishwa. Na ninachohitaji kanisa la Mungu, lazima tumtumikie Mungu kwa uaminifu na kwa kufuata kanuni. Yesu alisema, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kaisari na ya Mungu. Haleluya. Kisha la Kaisari tenda kama Kaisari anavyotaka, la Mungu tenda kama Mungu anavyotaka, na sio vinginevyo utafika mbali sana. Ndio maana Yesu alitenda hivyo, aliyetembea hivyo akasababisha ukombozi ndani ya dunia nzima. Alisema ya Kaisari, alitenda kama Kaisari anavyotaka, na Mungu alifanya kama Mungu alivyomwelekeza, hakupindisha pindisha namna hii. Basi niseme wana wa Mungu, sasa tukijua kwamba ni siku za mwisho, nyakati zimekwenda, tunatakiwa tuwe waaminifu pande zote. Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
This word of God to Dr.
Naenda kukupa hii Biblia, neno la Mungu,
Bishop Luisa
kwa Dr. Luisa.
to give it to the pastor
Atachukua na atampa mchungaji katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Level.
Kwa hiyo kutakuwa na majaribu ambayo ni makubwa zaidi ya yale pitia.
There is that you are what you needed today, not cry and say that I am a bishop.
Sasa sio mimi askofu, mimi sijui niko hivi, kwa nini inakuwa hivi?
You say that I'm just living this and this. Why this?
Ukimuuliza askofu hapa alipokuwa mchungaji
When you ask a bishop here, when he was a pastor, and now it is different.
na sasa hivi ni tofauti, si kweli?
Is it true?
Askofu
When you become a bishop,
kuanzia makamu wa askofu
from one bishop to others,
wako chini yako,
they are down to you. And
wanakusikiliza wewe.